Sawa msikilizaji, Wiki Sunday pamoja FM Radio toka Mpanda Katavi Tanzania. Humu ndani Noli Ibrahim, nipo sambamba na mwimbaji wa nyimbo za Injili, kijana mdogo kabisa, umri miaka 13 pekee, Blandina Albina. Na zaidi sana ni wimbo mpya ambao amekuja nao kwa siku ya leo, Watoto Tufurahi, wimbo ambao ama kwa hakika umebeba ujumbe mzito, ujumbe ambao kwa vyovyote vile umri pamoja na ujumbe ni vitu viwili tofauti, lakini yote hii ni karama na kipawa ama kipaji ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba anaendelea kuhubiri habari njema za wokovu wa kupitia njia ya uimbaji. Anasema Rose Msambala toka Stone City pale, hongera sana Blandina. Anasema kipaji kizuri ulichobarikiwa na Mungu na wimbo ni mzuri sana. Yeye ameandika hivyo, shukrani pia. Lakini mwingine anasema shalom shalom shalom. Edwin toka kwa Mkumbo pale anasema hakika Blandina anajua swali, anaandika mwenyewe au vipi?
Nyimbo zangu mimi huwa naandika mwenyewe.
Unaandika mwenyewe.
Ndio.
Ila ile leo ni siku ya furaha kidogo, ulienda ukamfuata mama.
Yes.
Ukaanza kumuuliza hivi kwenye ndoa kuna nini na nini?
Ndio, kwa sababu mimi bado mtoto mdogo.
Mara ya kwanza alikujibu nini kwanza baada ya kumfuata? Yaani ile jibu lake la kwanza kabisa anakupa. Alikupa jibu gani?
Aliniambia, yani unataka ufanye nini?
Jibu ambalo ulimpa?
Nikamwambia nataka nipate idea ya kutengeneza wimbo unaohusu ndoa.
Wow. Hongera sana baba. Hongera sana.
Asante.
Teddy toka Kichangani, hongera sana Blandina. Mungu akutie nguvu na usonge mbele zaidi.
Asante.
Yeye ameandika hivyo.
Amina.
Lina toka soko la matunda pale anasema hongera sana Blandina. Yeye ameandika hivyo. Lakini hongera sana mdogo wangu na jitume, Mungu akusaidie. Blandina hongera sana mwaya. Hajaandika nani toka wapi, lakini anasema naitwa Mama Jose toka Misunkumilo. Blandina unaimba vizuri sana na Mungu akubariki sana na azidi kukutunza. Na mimi natamani wanangu na mimi wawe kama wewe na Mungu akubariki sana. Yeye ameandika hivyo. Sasa hapo tukiwa tunaunganisha na ujumbe wa Mama Jose toka Misunkumilo ama Mama Jose toka Misunkumilo, mtu akihitaji kufanya kazi na wewe kuna utaratibu gani? Yaani kwamba sasa mimi nimemsikia Blandina Albina na mimi nataka nitoe collab naye.
Anamjulisha babangu kwa sababu babangu ndio kama meneja wangu.
Ndo meneja.
Yeye ndo anajua taratibu.
Baba ndo meneja.
Ndio.
Tumtafute baba. Tumtafute baba. Si ndo meneja? Atupe majibu hapa hapa. Hatutaki kuacha kiporo. Hatutaki kuacha kiporo. Baba ingia ndani. Baba ingia ndani. Tufahamu. Tumeambiwa bana wewe ndo meneja. Kama wewe ndo meneja tufahamu hapa kila kitu. Mtu akihitaji kufanya kazi na Blandina Albina, ni vigezo gani ambavyo anapaswa kuzingatia, utaratibu ukoje na vitu kama hivyo. Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima.
Salama.
Nashukuru kwa nafasi ambayo nimeipata. Kwanza ni wasalimie wasikilizaji.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe popote pale wanapoisikia sauti hii.
Amen, amen, amen kwa niaba yao.
Amina. Na nimeulizwa swali kwamba mtu akihitaji kufanya kolabo naye anatumia utaratibu gani?
Yeah.
Bila shaka mimi sina utaratibu wowote. Yeye anapokuwa amenani anatoa taarifa tu, ananipigia simu, anafanya naye kolabo kwa sababu kipaji hiki bila shaka amepewa na Mungu. Kwa hiyo siwezi nikamzuia mtu yeyote yule kufanya kolabo na Blandina.
Hakuna utaratibu wowote, kwa sababu baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili huwa nikiwagusa nikiwauliza kuhusiana na masuala mazima ya kolabo, na mmoja alinipa jibu akaniambia kwamba hapa nilipofika mimi pia nimetumia gharama. Kwa hiyo na wewe ukija wewe umejipanga. Kwa Blandina hilo likoje bwana?
Mimi nafikiri sisi tunamtumikia Mungu na Blandina anamtumikia Mungu. Sasa unajua ni kama kuna mikutano wakati mwingi huaga anaalikwa Blandina, anaulizwa kwamba ni kipi ambacho unahitaji tukupe, labda ni shilingi ngapi ambayo gharama yake. Lakini majibu yetu ni kwamba sisi tunamtumikia Mungu. Wewe ukitualika kuna mkutano, tualike, vile utakavyoguswa ndivyo utakavyofanya. Sisi hatuna limit kwamba tupe 50,000, 200,000, sijui milioni. Hapana, tunamtumikia Mungu.
Kile ambacho mtu amejaliwa anasogeza mezani, anamshika mkono.
Ameguswa.